Misungwi Community Development Institute ni chuo cha serikali kilichosajiliwa na NACTE kwa namba REG/EOS/015. Kinawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya Civil Engineering and Community Development kwa ngazi ya cheti na diploma kwa mwaka. Sifa za kujiunga: ngazi ya stashahada, muombaji awe amehitimu ngazi ya cheti, yani NTA Level 5 Technician Certificate katika fani inayoendana nayo. Ngazi ya stashahada Technician Certificate NTA Level 5, muombaji awe amehitimu ngazi ya cheti cha awali, yani Basic Technician Certificate NTA Level 4, walau kwa ufaulu wa daraja la pass katika fani inayoendana nayo, au awe amehitimu kidato cha sita kwa ufaulu walau daraja principal moja na subsidiary moja katika mchepuo wa science. Ngazi ya cheti cha awali Basic Technician Certificate NTA Level 4, muombaji awe amehitimu kidato cha 4 kwa ufaulu wa D4 walau D2 zitokane na masomo ya fizikia, kemia, hisabati au Kiingereza, au awe amehitimu kidato cha 4 kwa ufaulu wa D4 na VETA NVA Level 3 katika fani.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Chui FM, lakini pia msikilizaji wa Chui FM, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika studio zetu zilizoko Chui huku, na siku ya leo tunaendelea na matangazo yetu ya uchaguzi na presenter wako ni Deus hapa ndo naongea. Na siku ya leo tupo na mchambuzi mwingine wa masuala ya kisiasa, lakini pia atakwenda kuchambua jinsi uchaguzi unavyoendelea hapa chuoni. Na moja kwa moja leo tuko na Bwana Haji. Bwana Haji, habari ya asubuhi?
Salama kabisa, mtangazaji.
Ni kwema kabisa. Pole na majukumu.
Nashukuru Mungu.
Karibu katika studio zetu.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Naam, moja kwa moja huyo ni Bwana Haji kama mnavyomuona, na atakwenda kuongelea kuhusu masuala ya uchaguzi.
Naam.
Bwana Haji, tumekwisha kuona uchaguzi umetangazwa tayari, wagombea wamechukua fomu, tume ya uchaguzi imepitisha wagombea wawili, Bwana Deogratias na Bwana Alexander.
Naam. Naam. Naam.
Vipi kwa tathmini yako unauonaje uchaguzi unavyoendelea hapa chuoni?
Kuhusu uchaguzi bwana, mimi naona unaendelea vizuri. Naona wagombea waendelea kupiga sera zao kwa wananchi. Sawa. Nachowasihi tu kitu kimoja, waendelee na kutoa sera zao, sera zenye kueleweka, sera zenye mashiko, ili watu waweze kuwashawishi waweze kuwapigia kura. Sawa. Mimi bwana napenda sera bora. Sawa, mimi napenda sera bora kwa mgombea yeyote yule atakayetoa sera ambazo zina mashiko, ambazo naona zinaweza kutuvusha toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi naweza kumpatia kura yangu.
Lakini pia ungependa kuwashauri wanachuo au wananchi ambao watakwenda kuchagua viongozi, labda wachague kiongozi ambaye ana sifa zipi?
Naam. Kwamba unajua bwana, siku zote sawa, mtu kumuelewa mtu kiundani imekuwa ni ngumu sana. Sawa, wagombea wengi huwa wanatoa sera zao na kila kitu, wanaahidi mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku kwenye utekelezaji ndio hapo unakuja kuna nini, kuna mabadiliko. Sawa. Lakini sasa mimi naona kitu kimoja kwamba ndugu wapiga kura, sawa, wamchague kiongozi ambao wao wanaona watawafaa. Sawa, wasikilize sera zilizokuwa safi, sera ambazo wao zinaona zitawavusha toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sawa, wamchague kiongozi wa namna hiyo. Wasichague kiongozi kwa kumwangalia appearance, sawa, kwa kuangalia age wala nini, kwa sababu swala la kiongozi, swala la uongozi ni kile kitu ambacho Mungu anamjalia mtu. Sawa, unaweza kuwa mdogo kwa umri lakini ukaweza kuongoza vizuri. Unaweza kuwa mkubwa kiumri lakini swala la uongozi likakushinda. Kwa hiyo mimi nawashauri watu bwana, wasikilize sera zilizo bora, sawa, ili waweze kumchagua kiongozi ambao wao wanaona atawafaa.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Chui TV, lakini pia msikilizaji wa Chui FM, huyo ni Bwana Haji. Na kwanza kama ndo unajiunga nasi, kipindi hewani ni uchaguzi. Lakini pia Bwana Haji, kuna vijana ambao hapa chuoni hawako interest na masuala ya uchaguzi, hawataki kuelewa ni kitu gani kinaendelea, lakini pia wanaona kama uchaguzi hauwahusu hivi. Ungependa kuwashauri kitu gani haswa hao vijana?
Vijana na mimi napenda kushauri kitu kimoja, sawa. Huu uchaguzi ni wetu sisi sote, sawa. Sisi ni wanafunzi katika chuo hiki, basi kila mmoja lazima ahusike katika uchaguzi huu. Kwa hiyo nawapenda kuwasihi wale wenzangu ambao wanaona kwamba uchaguzi hawaelewi au hawataki kuengage kwenye mambo ya uchaguzi, kwamba naomba kwamba wa engage kwenye swala zima la uchaguzi, kwa sababu tunaenda kumchagua kiongozi ambaye atatuongoza sisi sote, sawa, ili tuweze kufikia malengo yetu ambayo yametuleta hapa. Kwa hiyo sana nawashauri kwamba kura zao ni za muhimu sana, sawa, kwamba wasipuuzie jambo hili, wote walipo wazingatie, wasikilize sera za viongozi ili waweze kuchagua viongozi bora, sawa, ili waweze Kutuvusha ili tuweze kukamilisha malengo yetu.
Lakini pia tarehe 26 siku ya Jumamosi itakuwa ndo siku ya uchaguzi.
Naam.
Unapenda kuambia vijana wafanye kitu gani labda katika siku hiyo?
Vijana siku ya tarehe 26 ambayo ni siku ya uchaguzi, napenda kuwasihi kwamba wasilale. Sawa, waje katika sehemu ya kupigia kura, waje kupiga kura kwa wingi, yaani wasilale. Kwa wale wote ambao wapo na wagombea wao ambao wanawasapoti, sawa, tunaomba waje kwa wingi sana katika sehemu ambayo imepangwa kwa ajili ya kupigiwa kura, wasilale jamani. Kura zenu ni za umuhimu sana katika kupelekea maendeleo ya chuo chetu, ili wanafunzi wenyewe tuweze kufikia malengo yetu kwa kupitia viongozi ambao tutawachagua siku hiyo tarehe 26. Kwa hiyo napenda kuwashauri kwamba waje kwa wingi katika sehemu ya kupigia kura ili tuweze kupiga kura.
Asante sana. Vipi, una neno lipi la mwisho ambalo ungependa kuwashauri vijana wa Misungwi CDTTI katika kipindi hichi cha uchaguzi?
Napenda kuwasihi kitu kimoja tu, utulivu unahitajika. Sawa, eh? Utulivu, busara zinahitajika sana katika kipindi hiki, kwamba kama kila mmoja anafahamu ana mahaba na mtu wake, sawa. Kwa hiyo matusi hayafai, sisi wote ni wamoja, sawa. Katika kipindi hiki cha kampeni tuungamane, tuweze kusikiliza sera za wagombea zetu, tusigombane wenyewe kwa wenyewe, sawa. Kwa sababu huyu anamshabikia yule, anamshabikia huyu, basi tuweze kugombana? Hapana, sawa. Tunashindana kwa sera. Huu mchezo huhitaji hasira. Mwenye sera zilizokuwa safi basi ataweza kuwin. Kwa hiyo bwana, watu wote naomba kwamba tuwe watulivu, sawa, tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kwa pamoja tukamchagua kiongozi bora na sio bora kiongozi.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Chui TV, lakini pia msikilizaji wa Chui FM. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika studio zetu za hapa Chui. Lakini pia leo tulikuwa na Bwana Haji. Asante sana Bwana Haji kwa kuja katika studio zetu zilizopo hapa Chui, na siku nyingine tukikukaribisha usisite sana tena kuja katika studio hizi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Lakini pia matangazo haya unaweza kuyapata mubashara kabisa kupitia YouTube channel ya Chui TV, lakini pia Chui FM na moja kwa moja. Asante sana, na sote tunasema bye bye.